Usimwambie Bwana nakuachia wewe. Hiyo biashara haipo, nisikudanganye. Mungu afanyi kazi bila nani? Wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za nani? Kwa wewe atavunja vunja, kwa wewe ataharibu, bila wewe Mungu afanye kitu. Kwa usije yale maombi yako yale unaombaga hata kwenye Biblia hayamo. Namwachia nani? Namwachia Mungu. Ya pili umenisaidia Bwana, Bwana unajua wewe. Anajua kwamba unanigwa. Anajua kabisa kwamba unakabwa, anajua. Lakini kusema Bwana wajua, ya kusema Bwana nakuachia wewe, huwezi ukamwachia nani? Bwana. Anasema hivi, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili ung'oe, uharibu, ubomoe na ufanyaje? Na uangamize. Mambo manne. Alafu ili ujenge na kupanda. 19 anasema hivi, nao watashindana na wewe, watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Nimekupa hiyo kazi ya kung'oa, ya kuharibu, ya kubomoa na kuangamiza, kujenga na kupanda. Unapofanya hiyo kazi yangu, usiokafikiri utakuwa na kutazama hivi. Watashindana na wewe, watapigana na wewe, lakini usiogope, mimi niko pamoja na nani? Kwa unapoingia kazini kuifanya kazi yake aliyokutuma, yeye yuko pamoja na nani? Kumbuka Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Yohana 17:18 Yesu anasema hivi, kama Baba alivyonipeleka, kama alivyonituma, na mimi nawatuma. Swali, Yesu alituma kufanya nini? Moja ya kazi tunaiona pale ni kuharibu kazi za nani? Kama ni kuharibu kazi za shetani, maana yake na umepewa assignment ya kuharibu kazi za nani? Na Yesu mwenyewe anasema hivi, Baba aliyenituma yuko pamoja nami, hakuniacha peke yangu, sababu siku zote nafanya yale yampendezayo. Mojawapo linalompendeza Mungu ni nini? Ni kuziharibu kazi za nani? Za shetani. Ndio maana akawaita tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi ya kila aina. Mstari sura ya 10 mstari wa 19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitachofanyaje. Hiyo aliyesema ni Yesu. Kwa unapoogopa kudhuriwa na nguvu za shetani, waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na nini. Unaposhughulika na kazi aliyokupatia Yesu, amesema hivi, wala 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 hazitafanyaje? Hazitakudhuru. Yuko pamoja na wewe. Amina. Sio kazi ya kwako, amekupa hiyo kazi. Kama yeye amekupa hiyo kazi, wewe ni kufanya kwenye wajibu wako. Kuomba ni kwako, kutenda ni kwa nani? Usipoomba Mungu hana kitendea kazi cha kufanyaje? Cha kufanya. Kwa unachotakiwa wewe sasa ni kutekeleza wajibu. Amina. Haleluya.